Ni muhimu sana kwetu. Maana hapa kweli tushatoa machozi au yaoni tu yanaanguka tumboni. So tunahitaji mechi hii yetu ya Azam zaidi ya mtu yote yule. Hatuna tatizo katika ufungaji, maana tumefunga mabao mpaka saizi, kila mechi tuwafunga. Nafikiri tatizo letu kubwa limekuwa kuacha mabao yanaingia na urahisi sana, na kumekuwa na tatizo kidogo na wachezaji wanafanya maamuzi ambayo hayastahiki maeneo fulani. Naamini hicho kimepita na kesho tutaona timu nyingine ya Mtibwa.
Tunakwenda kucheza na Azam.
Na tunaenda tutaona timu nyingine ya Mtibwa ndio.
Yes. Tunakwenda kucheza na Azam na umekiri kwamba changamoto iliyopo hasa ni kwenye eneo la kulinda. Imekuwa na wastani mzuri wa kufunga msimu kila lakini kwenye kulinda ndio imekuwa changamoto.
Sahihi.
Azam wanaonekana akiwa bora kwenye eneo la kufunga. Hilo halikupi hofu kama mwalimu?
Alinipi hofu kabisa, sababu tumecheza na wengine wabora zaidi katika ufungaji kuliko wao, na tumestahimili na tumepata point tukazoa kwao. So naamini wachezaji wangu wakirekebisha makosa ambayo walikuwa wanayafanya, tutakuwa na siku njema kazini.
Swali kwa mwalimu.
Tangu kuja kwako kumekuwa na mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Kuna dawa gani hasa umefanya mwalimu?
Ni kuamini vijana zaidi, tunakuwahimiza.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Umetoka kupoteza mchezo ukiwa ugenini na unaingia tena ukiwa ugenini na Azam FC. Tukizungumzia kuna wachezaji labda tunaweza tukawakosa wale ambao unawategemea katika ile upataji wako wa matokeo kwenye kikosi chako. Kuna wachezaji ambao tutawakosa pia kuelekea mchezo wa Azam?
Kwa kweli hatuna mchezaji tutamkosa, maana Mtibwa tuna wachezaji wengi na kikosi kipana cha vijana wengi na sote twategemeana. So naamini kesho atakayepewa nafasi ya kushiriki kutafuta point tatu ataitendea haki kazi yake.